Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu sana, kwani imeendelea kutatua kero na changamoto za wananchi wake mara zinapotokea. Kutokana na mvua kubwa zilizokuwa zikinyesha wilayani Same mkoani Kilimanjaro, barabara nyingi zilizopo katika jimbo la Same Mashariki ikiwemo barabara ya Ndungu Lugulu zilikumbwa na adha ya mafuriko, hali ambayo iliwalazimu wananchi wa kata ya Lugulu pamoja na wananchi wa kijiji cha Kirore kilichopo katika kata ya Miamba kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya msaragambo ili kurejesha mawasiliano ya barabara hiyo iliyokuwa imeathiriwa na mvua hizo. Hakika ilikuwa ni shughuli ngumu mno, kwani hata mbunge wao Mheshimiwa Nekilango Malecela aliendelea kuwaonea huruma na uchungu wananchi wake, hali ambayo ilimlazimu kuendelea kufikisha kilio cha wananchi wake bungeni ili waweze kupatiwa msaada wa haraka.
Mheshimiwa Spika, hii nchi ina majimbo makorofi, lakini katika jimbo korofi, naomba nirudie, jimbo la Same Mashariki ni jimbo korofi. Jimbo hili lina tarafa tatu, Mheshimiwa Spika. Tarafa mbili ni tarafa za milimani mno, waheshimiwa wabunge, sio miinuko, no, milimani. Wananchi hawa ni wakulima sana, wana bidii. Tena mimi niwaambie waheshimiwa wabunge, mimi sina wananchi walevi, mimi nina wananchi wakulima. Wanapoamua kunywa, wanakunywa kupumzika baada ya kazi, lakini sio ulevi. Sasa Mheshimiwa Spika, tatizo langu kubwa, ili jimbo ni korofi. Ukorofi wa jimbo langu ni barabara. Ukorofi wa jimbo langu ni barabara, Mheshimiwa Spika. Tarafa ya Gonja ina kata nne: kata ya Vuje, kata ya Bombo, kata ya Mti na kata ya Lugulu. Tarafa hii, Mheshimiwa Spika, ina barabara sita. Barabara ya kwanza Maore Vuje, barabara ya pili Ndungu Lugulu, barabara ya tatu Kizangaze Vumba Mtii, barabara ya nne Mpirani Dispensary Dindimo, barabara ya tano Maore Kalung'oyo, barabara ya sita Mpirani Bombo. Mheshimiwa Spika, niliposimama hapa nikizungumza, barabara zote hizi hazipitiki, hazipitiki hizi barabara. Naishukuru serikali, Mheshimiwa Spika, tena naishukuru mno serikali, ilinipa pesa nyingi sana za kujenga hizi barabara. Tulipewa pesa, lakini jimbo langu lina mvua kubwa sana milimani. Barabara hizi zote, Mheshimiwa Spika, ninaposema hapa sasa hivi zote hazipitiki, si kwa pikipiki pamoja na magari. Wananchi wanabeba mizigo kwa shida sana. Mheshimiwa Spika, Jumatatu juzi tarehe 14 mwezi wa 4, wananchi wa tarafa ya Gonja hapa Lugulu hapa waliamua nao sasa waingie kutengeneza barabara ya Ndungu Lugulu. Mchengerwa, Mheshimiwa Waziri, nimekuletea video kwenye WhatsApp yako na umeisoma, na nimekuletea picha zingine tatu za barabara. Wananchi wameamua kuingia watengeneze barabara wenyewe, Mheshimiwa Spika. Vijana zaidi ya 180, sio jambo la kawaida, kwa sababu tarafa ya Gonja yote imefunga. Mheshimiwa Spika, naomba nikwambie ukweli, tunajua na mimi na wananchi wangu wanajua kwamba mmetupa pesa nyingi sana, lakini sasa wamekwama. Tarafa ya Gonja wote wanakaa kule Gonja, wanalima tangawizi, wanalima ndizi, hawawezi kupeleka mazao kwenye masoko madogo wala makubwa. Mheshimiwa Spika, sasa ninaombi, Mheshimiwa Mchengerwa, ninaombi kwa serikali, nimekuletea picha, umeona ni kiasi gani wale wananchi wanahangaika pale Lugulu. Ninaomba ili hawa wananchi wa tarafa ya Gonja japo wapate njia, hebu ongea na TARURA mkoa Ongea na TARURA Victor, huyu mkurugenzi wetu mzuri sana ambaye ameketi huko juu. Wapatieni hawa wananchi msaada mdogo, mkawakomboe wananchi wangu wa tarafa ya Gonja. Mheshimiwa Spika, mimi naona huruma. Mimi ni mbunge wao, ninahangaika nao. Lakini naomba niseme ukweli, TARURA mkoa wa Kilimanjaro, TARURA wilaya Same wanafanya kazi sana. Tatizo pesa hakuna sasa hivi. Lakini narudi kwako Mchengerwa kwa unyenyekevu, waangalie hawa wananchi wa Lugulu kwa sababu nimekuletea picha.
Nakumbuka nilishai kusema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu sana, kwani baada ya Mheshimiwa Anne Kilango kufikisha kilio cha wananchi wake kwa serikali, tayari matengenezo ya barabara ya Ndungu Lugulu yameshaanza kwa kasi sana.
Penda kama TARURA wilaya ya Same ni kushukuru serikali kupitia sauti ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Same Mashariki Mheshimiwa Anne Kilango Malecela kwamba baada ya kilio ambacho alikionyesha bungeni, sasa serikali imesikia na kuhakikisha kwamba hizi barabara zinafanywa marekebisho. Kwa hiyo kama alivyosema yeye Mheshimiwa mbunge na maelekezo ambayo tumeyapata sisi kama ofisi, barabara zote ambazo Mheshimiwa mbunge alizielezea bungeni azifanyia marekebisho ya dharura ili kuhakikisha kwamba zinarudi kwenye hali yake ya kawaida. Na ninavyoongea sasa hivi kuna barabara mitambo imesha excavator baada ya kumaliza ile eneo asubuhi tumepeleka barabara ya Bombo Mpilani. Kwa hiyo sasa hivi iko Mpilani na yenyewe inaenda kurekebisha hiyo barabara. Na hii grade ikimaliza hapa na yenyewe itajoin kwenye hiyo barabara ya Bombo Mpilani. Kwa hiyo tunaamini hili zoezi ni endelevu mpaka tutakapokamilisha hizo barabara zote. Ili sasa wale wananchi wa tarafa ya Gonja ambao wanatoka kata za milimani kama Luguru kuja Ndungu ambako wanapata huduma za kijamii mara kwa mara waweze kutumia hizi barabara kwa usalama na kwa haraka. Barabara hii ni mojawapo ya barabara ambazo zilikuwa na changamoto. Kuna eneo ambalo maeneo mawili ambayo yalikuwa yamekatika ambayo yalikuwa yanaleta shida kwa wananchi kuweza kupita. Lakini kwa bahati nzuri toka jana TARURA wilaya ya Same kupitia kwa kupata maelekezo kutoka kwa meneja wa TARURA wa mkoa walituwezesha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara hii tunairudisha kwenye hali yake, kwa maana ya kurekebisha hayo maeneo ambayo yalikuwa yameathiriwa na mvua ambazo zilinyesha kipindi cha nyuma na kusababisha kwamba barabara isipitike. Kwa hiyo kimsingi tumeshaanza marekebisho hayo jana. Lile eneo ambalo lilikuwa limekatika kwa jana hiyo tulimaliza, tulianza asubuhi mpaka jioni saa 12 kuelekea saa 1 jioni tulikuwa tumekamilisha hilo eneo, kwa maana tulikuwa na mitambo yote eneo la kazi. Kwa hiyo tulifanya ile kazi na kazi ikawa imekamilika. Jana hiyo hiyo tulianza kufanya grading maeneo ambayo yalikuwa yameharibika, kwa maana ya kuweka grader pamoja na roller kurekebisha ile surface ya barabara iweze kukaa vizuri, kwa sababu mvua zilivyonyesha maeneo mengi barabara zilikuwa zina changamoto, kwa maana mawe mengi yalikuwa yanaonekana hivyo kuhatarisha vyombo vya usafiri, lakini pia na kufanya ile hali ya kupitika vizuri kuwa na changamoto kwenye hii barabara. Kwa hiyo toka jana tulifanya hiyo kazi na sasa hivi hapa tulipo grader iko hapo mbele yetu na yenyewe inaendelea kukamilisha hiki kipande mpaka hapo panaitwa Parane. Kwa hiyo kuanzia Ndungu sasa hii barabara mpaka leo jioni hii barabara itakuwa inapitika kwa vyombo vyote vya usafiri, kwa maana ya magari na yenyewe yataanza kupita hapa, kwa sababu kuanzia jana tulivyofungua lile eneo magari yameanza kupita. Kwa hiyo tukimaliza haya marekebisho hapa, tunayo hichi kipande ambacho tunakirekebisha, basi barabara yote ya Ndungu Luguru itakuwa inapitika kwa kila aina ya gari ambayo inatakiwa kupita katika barabara hii.
Ninashukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Serikali yake kwa kweli, wananchi, mimi kama mwakilishi wa wananchi wamekiri kwamba serikali yake ni sikivu sana. Baada ya wiki moja iliyopita tumefanya msaragambo mkubwa kwa ajili ya uchungu wa hii barabara, lakini kwa msaragambo ule Mheshimiwa Rais kwa kupitia mbunge wetu, mbunge aliwakilisha vyema na rais amesikia. Leo hii nashukuru vyombo vya kutengeneza barabara vipo site vinafanya kazi. Hivyo mimi kama mwakilishi wa wananchi hao, kama diwani, nashukuru sana serikali ya awamu ya sita na Mheshimiwa mbunge wangu Anne Kilango Malecela, namshukuru sana kwa sababu ya kazi ambayo imeifanya kuisemea barabara hii, na leo tumeona matokeo. Hivyo kifupi tu kushukuru ni kuna maneno mawili tu kushukuru, lakini basi tunakosa lugha inayotosheleza kuonyesha furaha tulionayo.
Kwa sababu ya hiki ambacho kimefanyika. Hivyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita, tunamshukuru sana mheshimiwa mbunge wangu Anna Kilango Malecela.
Nipende kusema kwamba kwa kweli nimekuwa na furaha kubwa kwa ajili ya hii barabara na mbunge wangu Mama Anna Kilango Malecela jinsi alivyozungumzia kwa habari ya barabara hii. Yaani nampa kipaumbele kabisa na serikali kwa ujumla, Mheshimiwa Rais Dr. Suluhu Hassan. Amesikia kilio chetu wananchi wa kijiji cha Lugulu. Na hii barabara ina vipato vikubwa sana, maana tunalima matangawizi. Yaani mimi nina furaha za ajabu 100% na kuwapongeza serikali pamoja na viongozi wetu jinsi walivyotusaidia kwa ajili ya kutengeneza barabara hii. Yaani ninawapa shukrani kubwa na Mungu awasaidie sana, Mungu awainue sana.
Barabara hii ina changamoto sana. Mwaka jana hapa kuna kijana wetu mmoja alipoteza uhai wake kutokana na ubovu wa hii barabara. Wananchi hili likawa ni kero, tukaamua kutoka na majembe kupambana, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu kwa juhudi za serikali na mbunge wetu msikivu mwenye huruma na wananchi wake. Tunaona hali ndo kama hii inavyoonekana sasa hivi, gari zinatengeneza. Hii tunasema fikra hii na serikali hii ya CCM, Mwenyezi Mungu azidi kuiweka madarakani, na mbunge wetu Mungu azidi kumpa umri mrefu, kwa sababu anajua thamani ya wale watu waliompa kura. Watu tunamuombea maisha mema na tunamuombea akae kwenye kiti chake sawasawa na hata Mama Samia, kwa sababu isingekuwa ni serikali sikivu ya CCM haya tusingeyaona. Kwa kweli tumeteseka kwa muda mrefu sana. Hata leo nilivyotoka nyumbani sikutarajia kwamba nitakutana na hali kama hii. Nilikuwa nawaza kwamba nitapandaje, lakini tayari nishapata matumaini. Hata sasa hivi nikilala usingizi unateremka. Mungu awabariki sana waliofanya fikra hii, serikali yetu pendwa kabisa sikivu ya CCM, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nipende kuipongeza serikali yetu ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa maana hii barabara ilikuwa ina changamoto kubwa sana, mpaka tukaamua tuwakonvinsi wananchi waweze kushuka ili kuweza kuondoa baadhi ya mawe mawe ili kuweza barabara kuweza kupitika. Kwa hiyo kutokana na ule msaragambo uliofanyika majuzi, mbunge wetu akaona wananchi wake jinsi wanavyoteseka, akaamua bora alipeleke bungeni kuliongelea. Alivyolipeleka tunashukuru Mungu lilipokelewa vizuri, mpaka akaamua kutoa hizo fedha, kutoa ushirikiano wao kwa ajili ya kutengeneza hii barabara, mpaka leo inaonekana imeanza kufanya kazi.
Mheshimiwa Spika, nina tarafa nyingine ya Mambavunda. Hii tarafa ya Mambavunda barabara inaanzia Hedaru, Vunda, Miamba mpaka Ndungu. Naomba nipongeze serikali, asanteni sana. Ninapoongea sasa hivi Mheshimiwa Spika, mkandarasi yupo kazini anafanya kazi. Lakini ombi langu kwako Mheshimiwa Mchengerwa, hii barabara sasa tafadhali pelekeni pesa za kutosha ili iwekwe zege kwenye sehemu zote korofi. Hawa wananchi Mheshimiwa Spika, wakata tano wamechoka kusafiri kwa pikipiki au na mafuso, japo ile barabara ipelekeni pesa wananchi wangu waweze kusafiri na magari.
Kutoka hapo sina la ziada. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwa heri kwa sasa.